Mambo vipi mdau wangu? Bwana, leo nakuonyesha friji lenye muundo wa chupa. Hili hapa ambalo naliona, hili lililoandikwa Redbull, hili jamani ni friji lakini lina muundo wa chupa. Sasa kama unatamani kuliona vizuri zaidi, basi angalia hii video mwanzo mpaka mwisho, lakini nakusihi pia usisahau kusubscribe ili usipitwe na vitu vizuri kama hivi. Lakini vile vile kama utalihitaji basi unaweza ukanicheki kwa WhatsApp namba 0656948190. Bwana, hili ambalo unaliona hapa lenye muundo wa chupa ya Redbull, hili ni friji jamani, sio freezer kwa sababu haligandishi. Hili ni friji. Kwa maana hiyo kama unahitaji kwa ajili ya kufanyia biashara basi sio mbaya. Wacha nikuonyeshe ndani jinsi lilivyo. Hapa ndo kwenye funiko lake. Kwa maana hiyo unaweza ukafunua hapa juu fresh kabisa kama unavyoona hapa juu linafunuka. Hii ndio sehemu ya kukamatia kama unavyoona. Kwa hiyo ukihitaji kufunua unafunua hapa, na hapa ndani unapanga kama ni soda zako, kama ni juice zako, zinapata baridi vizuri kabisa. Hili jamani ni friji, sio freezer, ni friji. Na kama unavyoona liko simple kabisa. Lina partition mbili hili jamani. Ukifunua hii chupa kwa chini kama unavyoona pana partition nyingine kwa chini pale. Baada ya hapa juu inapofikia chupa kwa chini pana partition nyingine. Kwa hiyo unaweza kutia vinywaji vyako pale vizuri kabisa na unachomeka kwenye umeme, linaleta baridi. Hapa chini ambapo nakuonyesha pana compressor kwa ajili ya kuchomekea kwenye umeme na vinywaji vyako vikapata baridi. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba zina maringi, nahisi mmeziona hizi hapa chini. Kwa hiyo kama unahitaji kulitia ndani basi unaweza ukalitoa asubuhi ukaliweka nje ya duka lako pale zenu, ukatia vinywaji vyako vikapata baridi vizuri kabisa na ukauzia watu. Lakini ikifika jioni unahitaji kufunga, basi lina maringi kwa chini kama unavyoona, ama matairi haya hapa. Kwa hiyo unachukua unaliingiza ndani zene, unaacha vinywaji vyako vipate baridi mpaka kesho yake. Kwa sababu kitu kizuri zaidi ni kwamba hili linatumia umeme kama nilivyokuelezea, kwa sababu lina compressor ambayo inafanya lipate baridi. Haligandishi kwa sababu sio freezer, hili ni friji. Lakini kwa vinywaji kupata baridi tu basi unaweza kutumia kama friji ya kawaida. Kwa maana hiyo unaweza ukaliangalia vizuri kabisa jinsi ambavyo lilivyo. Liko simple jamani, na popote ambapo naliweka linakaa. Na kitu kizuri kama nilivyokuelezea, lina compressor jamani, hili sio kwa mahali pengine liko kama funiko tu, hapana. Hapa chini ambapo nakuonyesha sasa hivi pana compressor ambayo ina waya wake, unachomeka kwenye umeme, zenu vinywaji vyako vinapata baridi. Kwa hiyo kwa leo ni hayo, tukutane katika video nyingine, na kusihi usisahau kusubscribe ili usipitwe na vitu vizuri kama hivi ambavyo unavipata hapa tu kwangu mimi. Kwa hiyo kwa leo ni hayo, usisahau kushare na rafiki zako kama utakuwa unahitaji.